Naende. Asanteni sana. Baba amerudi. Mwaka jana mwezi wa Septemba nilikuwa hapa Magena, sio? Nikafanya hata harambee kule chini, sivyo? Na nilisema nitarudi kufungua soko, sio? Hiyo ndio sababu mimi nimerudi. Niambia Simba wakati imewadia, na akaniambia sasa imeiva, soko imekuwa tayari. Ni sababu nimekuja kufungua soko hii, na nimefurahi sana kukuta wamama pale wanacheka, wana furaha. Nikaona pale mboga, nikaona ile Wajaluo wanaita usuga, nikaona keo, nikaona dek, nikaona susa. Hapo pale yote iko pale imeingia, na nimeambiwa ya kwamba ikija hapa wanapima, alafu wanauza. Ile ambayo imebaki imepelekwa katika ile nyumba pale ya barafu huko, baridi sana pale. Hiyo mboga inapelekwa pale, inawekwa, inahifadhiwa isiharibike mpaka kesho irudishwe kwa soko tena. Si ni kitu mzuri? Si ni kitu mzuri? Maana yake zamani ilikuwa kama mboga imechelewa kuuzwa inaharibika. Sasa hapa sasa soko imekuwa soko ya kisasa ambayo imejengwa hapa chini ya usimamizi ya gavana wa Kisii Simba Arati. Natoa shukrani sana sana sana. Hii inaonyesha ya kwamba ugatuzi inafanya kazi, sio? Devolution is working, sio? Hii ugatuzi ilikuwa na pingamizi mkali sana. Tulipokuwa kule Bomas of Kenya tukiongea juu ya katiba mpya, watu wengi walipinga mambo ya ugatuzi. Walisema hawataki kusikia ati kuna mtu ataitwa governor. Ati to govern what? Takataka. Nikasema hapana, wewe unasema yale ambayo wewe hujaelewa. Pole sana, huelewi. Lakini ugatuzi itakomboa Wakenya. Kumbukeni, wengine wamesahau, kabla hii mambo ya ugatuzi ya kuja, walikuwa Nairobi, serikali iko juu, PC iko Kisumu, DC iko Kisii, DO iko hapa, sio? Alafu chief, alafu assistant chief, alafu mzee wa kijiji, sio? Walikuwa wanakwenda kwa ofisi, wamebeba fimbo na uniform na kofia, karati kraoni, lakini hakuna pesa. Akija kwa baraza ya wazee, kazi yake ni kuja tu kutoa onyo kwa wazee. Tumesikia tuko na chang'aa inatengenezwa hapa, si hapa na pale, tutachukua hatua kali dhidi ya wale watu. Na kuna vijana wanavuta bangi hapa, tutaangalia mambo yao. Lakini hakuna maendeleo yoyote. Pesa yoyote ilikuwa inasimama Nairobi. Accounting officer alikuwa Nairobi, iko hapo district education officer, lakini accounting officer ni PS iko Nairobi. Agriculture officer PS iko wapi? Information officer PS iko wapi? Kila kitu Nairobi. Na huyu yako hapa hawezi kutumia pesa kabla hajapata kubali kutoka kwa accounting officer Nairobi. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa imeathiri maendeleo katika taifa letu kwa miaka hizo zote zilizopita. Ndio tukasema tubadilishe mtindo, tulete. Walipokataa wakaenda wakabadilisha, tukakataa. Hapo ndio kulitokea ndizi na chungwa. Tunakumbuka? Si ndizi iligongana na chungwa, na chungwa ikafanya nini? Sinaangusha ndizi chini. Kama hatungefanya hiyo, hatungepata hii mambo ya ugatuzi. Hii ugatuzi watu wamepigana mpaka imekuja. Sasa mko hapa na serikali, nyinyi wenyewe ni machagua. Yule PC na yule DC alikuwa anateuliwa na rais kule Nairobi. Yeye akija hapa anakaa tu, baada ya akifanya mbaya hapa zaidi, watu wakipiga kelele anatolewa transfer, amepelekwa Kericho. Toka pale amepelekwa Kisumu. Namna hiyo namna hiyo. Lakini sasa nyinyi wenyewe mnachagua yule ambaye mnataka kama gavana, akifanya mzuri anarudia tena, sio? Akifanya mbaya kalamu, sio? Sivyo?
Hii imepatiwa wananchi nguvu, manake sasa pesa inatoka Nairobi moja kwa moja inaingia katika hazina hapa. Lakini wale jamaa usikie wako na furaha, hawana furaha. Sasa hivi wanaleta sheria mbaya ya kujaribu kuchukua nguvu mingi kutoka hapa chini wapeleke kule juu. Tena wanazuia pesa zikuje. Sisi tunasema tunataka tutoe pesa ambayo inakuja hapa chini kutoka 15% iende mpaka 35% ije hapa. Alafu hiyo katika mkono ya Simba hapa tengeneze mambo. Barabara hapa yote yatengeneze sawa sawa. Hiyo ni si mzuri? Sio ni mzuri? Tutapigania bado, tutazidi kupigania yale yafanyike. Sawa? Sasa mimi baba haendi mbali, siendi mbali, bali mimi niko na nyinyi. Sawa sawa? Sawa. Sisi tuliwaambia wananchi watoke nje, na nyinyi mlijitokeza mkafanya maandamano, sio? Sifanya maandamano. Kisii ikawa number 1. Sikuwa number 1. Jamaa wakasema tuzungumze, tukawacha timu yetu kuongea na wao, inaitwa NADCO. Hiyo ripoti imetoka. Tulikuwa na maneno manne muhimu. Kwanza ni gharama ya maisha. Tulisema farasi sasa imechoka. Si farasi imechoka wakati ile? Tunasema sasa farasi imeanguka, sio? Tunasema gharama ya maisha irudi chini. Hatujabadilisha maoni yetu. Kwa hiyo pili, tukasema ile nyungu pale ambaye matokeo ya kura ya urais iliingia sawa, ifunguliwe. Ifanywe nini? Sifunguliwe, ikaguliwe, sio? Tatu, tukasema ile tume ya uchaguzi ambayo itaangalia uchaguzi ambayo inakuja, mpaka sisi tushirikishwe wakati tunaunda hiyo tume mpya. Sawa sawa? Sawa sawa. Nne, tukasema ya kwamba hatutaki umalaya wa siasa. Umalaya wa kama ulichaguliwa kwa ODM kama gavana, MP kama gavana, MCA, MP kama ODM na MCA kama ODM, uko na kandarasi ya miaka 5, unakaa ndani ya ODM. Lakini kama unapenda usharati, umekuwa umalaya wa siasa, unataka kuvuka mpaka, turudi kwa debe na wewe. Sawa? Chukua hiyo yako ya UDA, tuweke mtu mwingine kwa ODM, turudi kwa kiwanja. Sio ni sawa sawa? Hayo mambo yote manne imekubalika sasa kwa hiyo ripoti ambayo ilipitishwa na bunge wiki jana. Tukipata hiyo ripoti, mimi na Ruto tutahakikisha kwamba hiyo ripoti imetekelezwa, yale mapendekezo yote ambayo yuko ndani ya hiyo ripoti. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Gharama maisha mpaka irudi chini. Bei ya unga irudi wapi? Mafuta irudi wapi? Tumeunga mkono. Sasa juzi mimi nilikutana na Ruto kule Uganda kwa Bwana Museveni. Nikamwambia mimi nimekuja hapa kutafuta kura.